الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا سبحانه وتعالى عن الصيام: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلال، اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nianze kuhusia nafsi yangu sambamba na kukuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu na kufuzu wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah ndani ya Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza. Ama ndugu zangu, unwani ya hotuba yetu ya leo inasema mubtilatu siyam au mufsidatu siyam. Tutazungumzia vile vitu ambavyo ni vyenye kubatilisha au kuharibu saumu. Mubtilatu siyam, vitu ambavyo ni vyenye kubatilisha saumu. Ndugu zangu, kwa nini tunazungumzia mambo haya? Hivi ni kwa sababu kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba, ametuumba kwa lengo maalum pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sijaumba majini na watu au na wanadamu isipokuwa lengo ni ibada. Vile vile suala la saumu Allah hakuliweka tu, bali kuna lengo maalum ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikusudia pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwishoni Allah akataja kwamba lengo ni uchamungu. Sasa uchamungu, ndugu zangu, huwezi ukaupata kupitia saumu, isipokuwa ni pale ambapo saumu yako utakuwa umejiepusha na yale ambayo umekatazwa na Allah tabaraka wa taala kuyafanya ukiwa umefunga, lakini ukatekeleza yale ambayo anafaa kuyatekeleza aswaim. Kwa hii ndio moja ya sababu inayopelekea tuzungumzie hii mubtilatu siyam, vitu ambavyo ni vyenye kubatilisha saumu. Lakini kabla ya yote, ndugu zangu, tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili la saumu kwa umuhimu wake alizungumza au aliwaamrisha waumini daraja la pili baada ya Uislamu pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, imefaradhishwa juu yenu kufunga, au kullifa, kwa maana imelazimishwa kufunga. Allah aya imekuja katika siyaki kana kwamba ni habari, lakini ndani yake kuna amri kwamba enyi mlioamini imefaradhishiwa juu yenu kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo ilifaradhishwa kwa walio kabla yenu. Kana kwamba Allah anaonyesha ule msisitizo na mkazo, lakini Allah anaonyesha umuhimu wa saumu kwamba msione ni nyinyi tu, bali hata wale waliopita kabla yenu kwa umuhimu wake hiyo wafaradhisha saumu, japo wao walikuwa na utaratibu wao tofauti na utaratibu huu.
Kisha Allah akasema la'allakum tattaqun, lakini lengo kubwa ili ufikie katika daraja la uchamungu. Sasa uchamungu utaupata utakapofuata yale ambayo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au ameelekeza mwenyewe Allah tabaraka wa taala, lakini tukiyafahamu kupitia ufahamu wa wema waliotangulia masahaba ridwanullahi taala alaihim. Jambo la kwanza katika yale walioyataja ahlul ilm katika vile vyenye kubatilisha saumu au kuharibu saumu, wanasema ni al-aklu wash-shurb, kula na kunywa. Hapa kuna nukta kidogo tuisahau ndugu zangu. Kwanza, kabla ya haya, saumu maana yake ni nini? Kwa sababu mtu anapofahamu jambo ndio anazidi kupata mazingatio katika kulifanyia kazi. Saumu ndugu zangu, wanazuoni wamezungumza katika upande wa lugha, kadhalika wamezungumzia katika upande wa sheria. Na mtu anaweza akajiuliza, hapa tuzungumza jambo la ibada, iweje sasa ianze kutumika lugha katika kuzungumzia jambo hilo? Hii ni kwa sababu lugha ya Kiarabu ndugu yangu, kuna muda inakuwa ni sehemu katika sheria, yani kwa maana ni sehemu ya kubainisha jambo katika dini yetu, japokuwa kuna muda mwingine lugha inakuwa nje ya hapo. Utaona katika Qur'ani Allah anasema inna anzalnahu bilisani arabiyyin mubin, au kama qala, kwamba Allah anasema Qur'ani ameteremsha kwa lugha ya Kiarabu, tena lugha ambayo iko wazi. Na ndio maana katika baadhi ya mambo katika dini unaona yanabainishwa kilugha kisha yakabainishwa kisheria. Ama saumu upande wa lugha wanasema maana yake ni al-imsaku, wengine wakasema al-imsaku an shay'in, maana yake ni kujizuia na jambo fulani upande wa lugha ya Kiarabu. Yaani mtu anaposema ana saimu haiashirii kwamba ndio kafunga suna au sala ya faradhi, la, yawezekana kajizuia tu na jambo fulani. Mfano wewe ukaona labda ni mtu fulani umekutana naye sehemu fulani, na muda huo una haraka zako, ukaona kwamba huyu nikianza kuzungumza naye nitachelewa, ukatumia neno ana saimu, mimi nimefunga, lakini kwamba unakusudia kwamba umefunga kwa maana umejizuia kuzungumza na mtu huyo kwa wakati huo, kwa kuchelewa, labda kuchelewa. Au kwa mfano ambao ametoa Maryam ambaye ni mama yake Nabii Isa alayhi salam, wakati baada ya Allah tabaraka wa taala kumtuma Jibril kwenda kuituliza roho ya Nabii Isa, kwa maana mama yule akapata mimba. Utaona baada ya hofu kutokana na watu wa zama zile kumuona kwamba labda ni mkorofi, inakuwaje ana mimba na wakati hana mume. Baada ya hofu hii, mama Maryam aliandaa majibu yafuatayo kwa wale ambao walikusudia kumjaji, akasema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, akasema mimi nimeazimia leo hii kwamba nimefunga. Sasa ni saumu gani aliyoazimia? Sio saumu ya Ramadhani au sio saumu ya suna. Mwishoni akabainisha akasema falan ukallima alyawma insiya, kwamba nimeazimia nimefunga, kwa maana leo hii sitozungumza na yeyote. Kwa nini anafanya hivi? Kujiepusha na mijadala isiyokuwa na maana, kwa sababu hakutaka ahojiwe juu ya jambo la mimba. Kwa akawaambia kwamba inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, leo nimeazimia kufunga, nimeweka nadhiri ya kufunga, kwa sitaki leo kuzungumza na mtu yeyote. Kwa hii ndio maana ya saumu kilugha, kwamba yeye alijizuia kuzungumza na watu fulani, lakini haikuwa na maana kwamba alifunga saumu kwa ajili ya kupata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama saumu kisheria maana yake ni al-imsaku anil akli wal-shurbi wa sa'iri al-muftirat min tulu'i al-fajr ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba saumu kisheria ni mtu kujizuia na kula, kunywa na vyote ambavyo vinaweza kumpunguza tangia kule kuingia alfajiri hadi kuzama jua, kwa sharti gani? Kwamba haya amejizuia kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anaweza akaacha kula akaacha kunywa, lakini si kwa ajili ya Allah, ni mambo yake pia yamemtinga. Ana kazi fulani kaifanya mpaka muda akajikuta umeenda, huyu hahesabiki amefunga. Lakini ambaye amejizuia kula na kunywa na mengineyo yaliyotajwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuazimia kufunga, huyo ndio mfungaji ambaye anatambulika kisheria. Na ndugu zangu katika imani, saumu kama ambavyo imetajwa katika Qur'ani, Allah pale aliposema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimu siyama ila al-layl, kwamba saumu inaanzia wakati inapoingia alfajr, yaani kabla ya wakati huo mtu anakuwa keshania kwamba leo Nina azma ya kufunga, lakini baada ya kuchomoza alfajiri, basi muda huu ndio mwanzo wa alfajiri hadi kuzama jua. Sasa kabla ya muda huo Allah anatuambia wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, hadi mpambanukio, hadi ikubainikieni kule kuonekana mawingu meupe, yani kwa maana anga ni jeupe, kwa kule kuondokana na mawingu meusi kuingia alfajiri. Kwa baada ya kuingia alfajiri, hapa mtu anakuwa tayari ashaazimia saumu yake. Lakini kama itaingia alfajiri kabla mtu hajaazimia saumu hii ya faradhi, maana yake anakuwa hana saumu. Hasa jambo la kwanza ambalo wamelitaja wanazuoni katika vile vyenye kubatilisha saumu, walisema kwamba ni al-aklu au shurbi amdan, kula au kunywa kwa maksudi, kwamba mtu yawezekana anajua kafunga, lakini akaamua kujificha sehemu fulani, watu fulani wasimuone, akaona mbona huyu jamaa ni mkorofi, anakula ndani ya Ramadhani, kwa akajificha akala au akanywa kwa maksudi. Huyu kama alikuwa na saumu, basi saumu yake itakuwa imebatilika. Hili ni jambo la kwanza miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha saumu, kula au kunywa kwa makusudi. Ama yule ambaye atakuwa amesahau akanywa au akala, kisha akakumbuka sherehe inamtaka, baada ya kukumbuka kile ambacho kiko mdomoni mwake akiseme, kisha baada ya hapo aendelee na saumu. Kwa nini? Fa innama at'amahu Allahu saqahu, kwamba huyu kwa mujibu wa hadithi Allah ndiye kamlisha na kamnywesha. Inawezekana Allah kwa hekima yake aliona kwamba mja wangu huyu hii saumu ambayo ameazimia kuifunga, kama itafika jioni hajapata sehemu ya maji, hajapata chakula kidogo, anaweza akapata na madhara mengine. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kusahau, lakini baada ya kusahau akikumbuka, basi kile ambacho kiko mdomoni akitoa, na baada ya hapo aliheshimu saumahu, aendelee na saumu yake, kwa sababu yeye si kwamba amefanya maksudi, isipokuwa kasahau. Kwa mwenye kusahau yeye bado saumu yake inabaki pale pale. Jambo la pili ambalo wamehitaji wanazuoni katika vile vyenye kubatilisha saumu ni alqai'u amdan au istiqa'atu, kujitapisha, kutapika kwa maksudi. Imefika wakati fulani mtu anajihisi kichefuchefu, akaona salama yangu hapa ni kutapika, akaingiza vidole mdomoni au akatumia njia yoyote ile kwa ajili ya kujitapisha, basi mtu huyo atakapofanya hivi, maana yake tayari saumu mtu huyo hana, isipokuwa yule ambaye atakuwa ametapika pasi na ridhaa yake. Inawezekana ni hali tu imemjia ghafla, akashangaa anatapika, huyu yeye hana shida, kwa mujibu wa hadithi ambayo amepokea al-Imam Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhara'ahu qai'un falaysa alayhi qada, yule ambaye yatamshinda matapishi, yani kwa maana yakamzidi, hakukusudia kutapika, lakini ikatokea ile hali kila anapojizuilia ikashindikana, basi anasema falaisa alayhi qada, basi mtu huyu yeye hana deni, kwa maana hakulipa saumu yake, bali ataendelea na saumu yake. Waman istaqaa amdan falyaqdi, lakini yule ambaye atajitapisha kwa maksudi, basi mtu huyu atalipa saumu. Si kulipa tu unapata madhambi, maana umefanya jambo ambalo hujaelekezwa ulifanya. Kwa jambo la pili katika vile ambavyo ni vyenye kubatilisha saumu ya mtu ni mtu kujitapisha kwa maksudi. Kwa haraka haraka, ndugu zangu, jambo la tatu, dukhulu shay'in ila al-jawf min al-anfi au al-udhni au al-fami, kuingiza au kuingia kitu kikafika hadi kooni. Sawasawa kitu hicho kiwe kimepitia puani, mdomoni au kwenye masikio. Na ndio maana wale wazee wetu wa zamani wao wakatumia hikma, japo ni hikma ambayo haijafuata misingi ya dini, kwa maana hakuifanyii kazi. Wakaambia watu kwamba haifai kuoga mchana wa Ramadhani. Kwa nini waliwaambia hivi? Kwa sababu wanajua mtu akioga yawezekana maji yakaingia masikioni au puani. Kwao wakaambia haifai kuoga, jambo ambalo si sawa. Inafaa kuoga, lakini kinachotakiwa ni kule kujistiri, kujitahidi kwamba maji yasiingie ima puani, mdomoni au masikioni. Kwa hiyo kitu chochote kitakapoingia kooni, wanasema sawa kana nafia au dhara, sawa sawa ikiwa ni kitu ambacho kina manufaa, kwa maana kama ni chakula au hata kitu ambacho hakina manufaa, maadamu ni kitu ambacho kina asili ya ladha, ni kitu kinapofika kooni, basi mtu inakuwa saumu yake hana, lakini vile vile ni kwa maksudi. Na jambo la nne, ndugu zangu, katika vile ambavyo ni vyenye kubatilisha saumu ni alhaidhu wan nifas. Na nukta hii kwa kweli kuizungumzia nataka uwe mjasiri kidogo, kwa sababu kuna mambo unayataja yanaashiria aibu, lakini dini lazima tuyaseme.
Alhaidhu wan nifas. Hedhi maana yake ni ile ada maalum ambayo ni damu tabi'i, ni ile damu ya kimaumbile ambayo inawatoka wanawake, yani ni ada yao ya kila mwezi. Ikijitokeza damu hii imemtoka mwanamke, hata kama zimebaki dakika chache kufuturu, inawezekana alitoka tokea asubuhi hadi karibia magharibi, bado dakika 2, dakika 1 mathalan, jua halijazama tayari hali hii ikamtokea, basi mwanamke atakikana muda huu ajizuie asile chochote, lakini saumu atakuwa hana, atailipa siku nyingine. Kama ambavyo vile vile kama ada yake hii itakuwa ilikuwa inaendelea na ikaingia mwezi wa Ramadhani, muda mchache kabla ya kufika alfajiri atakataka kwamba saumu anahesabiwa hata kama hajaoga, basi vile vile inapofikia karibia ya muda kufuturu ikamtokea hali hii, basi mwanamke anatakikana asihesabu kwamba ana saumu, bali atalipa kwa siku nyingine. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, laisa idha hadat almar'atu lam tusalli wa lam tasum, hiki si ndivyo ilivyo kwamba mwanamke anapopatwa na damu ya hedhi basi haswali wala hafungi. Yaani kwa maana ndivyo ilivyo, mwanamke anapotoka na damu hii, hata kama ni muda mchache kukaribia magharibi, basi analazimika kuikata saumu yake, atajizuilia kula, lakini kwa nia yake itakuwa akihesabu kwamba ana saumu, saumu hii atailipa kwa wakati mwingine. Lakini vile vile anifas, nifas maana yake ni ile damu inayotoka baada ya mwanamke kujifungua. Na hapa kuna tambihi, kwa sababu baadhi ya wanawake inawezekana ni kwa elimu ambazo labda walizipewa zisizokuwa na msingi au ni kujisahau, utamkuta mwanamke, maana hapa wanatofautiana. Kuna wengine inaweza ikachukua mwezi mzima ile damu inaendelea kutoka, lakini kuna wengine ni siku 3 hadi 7. Hata unakuta mwanamke mwingine tayari Allah amemkadiria kwamba ile damu yake ya damu ya nifas baada ya kujifungua inakata kwa muda mchache, unakuta mwanamke huyu hafungi, anasubiri mpaka siku 40 aje shehe amuogeshe. Baada ya hapo ndio anaona hapa sasa naruhusiwa kufunga. Ndugu zangu, naruhusiwa kuswali. Si jambo sahihi ndugu zangu katika imani. Ule muda ambao mwanamke atakuwa amekataka hatakiwa asubirie siku fulani, na kuwala kuogeshwa na pete ya suala la kisheria ni makosa, bali pia inaonyesha kwamba huyu mwanamke hana aibu na mume hana wivu na mke wake. Kwa mume ambaye ni jemadari hana wivu na mke wake, ambaye ni jemadari lazima awe na wivu na mke wake. Ikiwa hauna wivu na mke wako ndio utamtoa kwa mashehe wa maogesho, lakini si jambo sahihi. Kwa hiyo ikiwa atakakata kwa muda huo mchache, atakakata huyo mwanamke kwa muda wa siku kadhaa, basi asubiri siku 40 aanze kuoga, kisha baada ya hapo aendelee na utaratibu mwingine. Hivi ndivyo ambavyo sheria inatutaka tufanye. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, hotuba yetu inazungumzia miongoni mwa vitu ambavyo ni vyenye kubatilisha saumu. Tumetaja jambo la kwanza kwamba ni al-aklu wa shurbi amdan, kula au kunywa kwa makusudi, na tukasema kwa yule ambaye alisahau wakala saumu yake inabaki pale pale. Kadhalika jambo la pili al-qai'u amdan, kujitapisha kwa makusudi, lakini kwa yule ambaye imemtokea bahati mbaya akatapika saumu yake iko pale pale. Na jambo la tatu tukasema ni kuingiwa na kitu hadi kikafika kooni, sawa sawa kupitia masikioni, puani au mdomoni. Jambo la nne tukasema ni alhaidhu wan nifas. Hii ni upande wa mwanamke kwamba ikimpata hii basi analazimika kujizuia na saumu kwa muda huo hadi pale ambapo hali itakuwa vyema kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la mwisho ndugu zangu, jambo la tano miongoni mwa yale yanayofunguza saumu ni aljimaa fi nahari Ramadhan, kufanya tendo la ndoa katikati ndani ya mchana wa Ramadhani. Na hapa mtu anaweza kuuliza swali, je, ikiwa asubuhi jioni? Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo imekamilika, ama lugha zetu hizi na mambo mengi. Kwa waliposema fi nahari Ramadhani, kuna wakati mwingine nahari inaanzia pale baada ya kuchomoza alfajiri ndio nahari yenyewe. Kwa hiyo yule ambaye atafanya jimaa, tendo la ndoa na mke wake wa halali, lakini mchana wa Ramadhani, kwa maana ule wakati ambao ni wakati ambao kafunga au wakati ambao watu watakiwa ndani ya saumu, basi naye anakuwa amefungua. Bali si kufungua tu, Bali yeye atalipa saumu pamoja na kafara atatoa. Kafara ni nini? Maana yake ima kufunga miezi miwili mfululizo, na hii ndio stage ya kwanza ya kuanzia kwa yule ambaye amefanya tendo hili mchana wa Ramadhani. Basi hukumu yake yeye baada ya kufanya tendo hili na hana udhuru wa kisheria wa kufanya hili, maana kuna wengine inawezekana siku hiyo ina dharura. Hapo wanazuoni kuna mlango wanazungumza kwamba ikiwa kuna dharura maalum inamruhusu kula mchana wa Ramadhani anaweza akafanya hivyo, lakini wakasema kauli ambayo ni nzuri zaidi kuheshimu mwezi wa Ramadhani ni mtu kujizuilia. Sasa kwa yule ambaye hana udhuru na akaamua kufanya hivi, sheria inamtaka baadaye atalipa saumu yake, lakini atafunga miezi miwili mfuatano, yaani kwa maana atafunga kuanzia 1 hadi siku 30 kama ambavyo au hadi siku 60 au chini ya hivyo, kutegemeana na mwezi utakuwa una ngapi. Atakutana mtu afanye hivyo. Lakini jambo la pili, it'amu 60 masakin, kulisha maskini 60. Lakini si kwamba anaambiwa achague moja, la, kinachotizama hapa ile ambalo ana uwezo nalo. Kama ana uwezo wa kufunga, hata kama ana pesa kiasi gani, analazimika abaki kwenye kufunga. Labda kama itakuwa afya yake ni mgogoro, basi itabidi achukue sehemu ya pili. Na tatu ni kumwacha huru mtumwa. Nafikiri zama hizi hakuna watumwa. Kwa mwenye kufanya tendo hili mchana wa Ramadhani analazimika kulipa saumu yake, kwa maana ana saumu, lakini na haya mengine tuliyoyataja yatamlazimu kuyafanya. Jambo la mwisho kwa kumalizia kwa siku ya leo, alistimna, jambo ambalo pia kulitaja ni gumu mno, kwa sababu lugha yake ili uitumie inahitaji ujasiri wa hali ya juu. Alistimna vijana wanaifahamu, tutahitaji kwa sababu tutafanyaje ni ndani ya khutba. Alistimna maana yake kufanya masturbation, au kwenyewe kuna mfano hayo, wengine wanasema hivyo. Tunalazimika ndugu zangu kuyasema, kwa sababu tukificha tutapata dhambi. Kwa mtu ambaye atajificha maji yake ya uzazi kwa njia yoyote ile, iwe ametumia dhana yoyote mkono wake au chochote, huyu naye anakuwa amefungua saumu, hana atalazimika kulipa siku nyingine. Bali mtu huyu si kwamba tu hana saumu, lakini huyu kaidhuru nafsi yake. Maana yake ataingia katika kauli Allah anayosema, wala tulqu biaidikum ila tahalukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, msipeleke kwa mikono yenu kwenye maangamizi, fanyeni wema, hakika Allah anapenda wenye kufanya wema. Kwa mtu huyu atakuwa ameingia katika aya hii, kwa sababu atakuwa ameidhuru nafsi yake. Tendo hili kama wanavyolizungumza linaua macho, ufahamu na sehemu nyinginezo. Kwa wale kama kuna mtu ambaye ataka kujaribu jambo hilo, nafikiri utamu wake atakuwa na ufahamu. Kwa hiyo istimna mtu akifanya saumu yake anakuwa hana, lakini vile vile anakuwa ameidhuru nafsi yake, na siku ya Kiyama atamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango ni mpana wa jambo hili, lakini nifahamike kwamba limedhuru afya ya mwanadamu, na kama ni kijana utakapooa basi utajua hapo. Kama ni binti naye akafanya kinyume chake vile vile, ajue kwamba atapata shida. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni malezi bora kwa watoto wetu, lakini vile vile watoto wetu tuwapeleke katika madaris mbalimbali ili wajifunze baadhi ya mambo katika dini yao, wasiyaendee. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yanayopunguza saumu ni al-istimna. Kwa hadithi al-Qudusi, Allah tabaraka wa taala akisema kwamba wakati anajitamba Allah na wale wanaofunga kwa furaha akasema, yada ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli asawmu li wa ana ajzi bihi, kwamba mja anaacha chakula chake, kinywaji chake na matamanio yake. Sasa miongoni mwa matamanio ni aljimaa, miongoni mwa matamanio ni alistimna. Mja akaacha matendo haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema asawmu li katika hadithi al-Qudusi, wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndiye mlipaji. Allah ndiye mlipaji wa matendo yote. Lakini kwenye saumu kajiegemezea mwenyewe kuonyesha ule umuhimu wa kujichunga, kwa sababu katika ibada ambazo ni ngumu ni ibada ya saumu. Mtu anaweza akajificha sehemu fulani alafu akala akafuta mdomo akasema mimi nimefunga. Mtu anaweza akajificha sehemu fulani akafanya mambo ya maajabu, wale watu wa mapucheko majiasi, akawa anajificha kama jamaa zangu wasinione, akacheza jambo kama lile, alafu akasema nimefunga, kumbe labda akapunguza malipo yake na mfano wa hayo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie somo zetu na atujalie tuwe ni wenye kufikia katika lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma aslih dhata bainina ya rabbal alamin. Allahumma alif qulubana ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa qumu ila salatikum. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.